Akasema na wana wa Israeli katika Deuteronomy chapter 1 na chapter 2 hapo anasema kwamba yatosha kuzunguka ambao mmezunguka mlima Seiri muda mrefu. Sasa Mungu anapeana suluhisho, anasema geukeni. Lazima uchukue hatua. Mwaka huu chukua hatua, chokana na hiyo hali ambayo uko nayo, toka katika comfort zone. Haleluya! Uone kama Mungu atashughulika. Mungu akawaambia imetosha vile mlivyozunguka katika mlima Seiri, chukueni hatua, geukeni mkaanze safari mpya. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli walipofika katika ukingo wa mto Yordan, walipiga kambi katika mahali pale, wakatosheka, wanaona Kanani ni pale, lakini mto hapa umewazuilia. Ili wana wa Israeli kuvuka na kuweza kuvuna ama na kuweza kumiliki baraka zao, Mungu aliwaambia vunjeni hiyo kambi, hiyo kambi ya kutosheka ivunje. Walipoivunja wakauliza, tuivunjaje Bwana? Ina haja gani kuvunja hii kambi na unaona mto umefurika? Bwana akapeana mwongozo. Mungu ni Mungu akupeana mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia kwamba mtakapoivunja hiyo kambi, makuhani watangulie, ndio watakayetangulia kufanya nini? Kukanyaga maji na mto utagawanyika. Haleluya! Na hivyo ndivyo inavyofanyika. Mwaka huu mwambie Bwana, nimechoka, nataka haki zangu. Hii kila kambi ya kutosheleka, hii comfort zone na ikataa. Maisha haya si yangu, bado kuna mende kule mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuchuchumie mbele, haujafika bado. Kiwango hicho unaona kwamba umetosheka, usitosheke. Bado Mungu ako na mpango mizuri. Hii mipango mizuri mwaka huu ndio tunataka kufuatana nayo. Kwa nini hatuendi, hatuingii katika mipango mizuri?